Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mambo ni kala kala. Kala kala. Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa?
Are you running? Why are you running?
Wacha kuniharakisha. Wewe unaniharakisha kwani umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mambo ni kala kala. Kala kala. Na nikiamua nilale hapa utafanya nini? Nitakosa mahali ya kulala nikiamua nilale hapa? Na mtu asikuja hapa kunitisha na maneno kidogo kidogo. Mimi si mtu ya kutishwa na maneno ya pesa nane. Na mimi si mtu ya kufundishwa kazi. I know, najua nini niliwaambia wakulima. Sihitaji kukumbushwa ama namna gani? Kwanza kama wewe haukukua, haujanipigia kura, haukukua hata siku hiyo nikiaidiana na hawa watu, you are not there. Sasa hii unakuja kuniambia kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Tuheshimiane. Mimi nataka niwaambie viongozi tufanye nini? Heshima si utumwa. Na mimi
This Easter season, I decided to spend time here at home and also to supervise the planting in my farm, because I need to make... I know we have a big debate in the country about the cost of living and how we need to reduce the cost of food, but it boils down to what we do as farmers. So as a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country so that we can reduce the cost of living. I know, of course, because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market, but that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce.
Si ile uchaguzi ingine ni 2027? Ama mmesikia kuna uchaguzi ingine hapa katikati? Si ni ile? Sasa hawa marafiki yangu nimeshawaambia na niliwaambia hata mbeleni, nyinyi jipange, bure mtazama. Wakazunguka zunguka wakazama. Sasa saa hizi wasipojipanga, si ndio? Wakiendelea na sufuria kwa kichwa, mambo yao itakwama zaidi. Kwani nikilala hapa iko makosa? Si mimi naweza kulala hapa maua? Nilalala kwa nani? Hebu nione. Nilala. Nimeona mrembo fulani hapa ameniambia ninaweza kulala kwake. Lakini amenifinyia macho, sijui yako na mpango gani. Wacha kuniharakisha. Sasa wewe unaniharakisha, nani amekwambia mimi niko na haraka? Na nikiamua kulala hapa utafanya nini?